Mpenzi mtazamaji wa Aletius TV, karibu katika uzinduzi wa uwanja wa wilaya Kyerwa ambao unaitwa Nsekela. Unaweza kuangalia hapa mkuu wa mkoa akiendelea kuzindua uwanja huu. Karibu na utazame. Naam, na sasa mkuu wa mkoa yuko tayari Bi Fatuma Mwassa kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja huu wa Nsekela. Endelea kutazama mpenzi mtazamaji kile kinachoendelea. Yuko na mkuu wa wilaya ya Kyerwa kama ambavyo unatazama katika runinga yako, tayari uzinduzi unakwenda kuzinduliwa hapo. Unaweza ukaendelea kutazama kile ambacho kinaendelea. Viko vyombo mbalimbali vinavyorusha tukio hili, mpenzi mtazamaji wa Aletius TV, unaweza ukaendelea kutazama kile ambacho mkuu wa mkoa anafanya hapa. Angalia kile ambacho kinaendelea hapa. Tayari ameshikilia mpira wake mkononi sasa kwa ajili ya kuzindua uwanja huu. Tunaanza kuhesabu moja, mbili, tatu, anakwenda kufanya uzinduzi huo, anarusha mpira ule, tayari apiga makofi mkuu wa mkoa wa Kagera. Naweza kuangalia tayari sasa uzinduzi, mpira unawekwa pale, golikipa yupo golini na tunaangalia kinachoendelea. Moja, mbili, tatu, tunahesabu kabla hajapigwa ile, angalia ile, pigwa kule.
Wengi hupenda kumuita Poneja Samson.
Tukio hili limehudhuriwa na wageni mbalimbali. Unamwona hapo Mheshimiwa Edward Katunzi, unamwona meneja wa TARURA yuko hapa pia kwa ajili ya kushuhudia kandanda ambalo linapigwa katika uwanja huu wa Nsekela. Unaweza kuendelea kutazama watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu wa uwanja, na kumbuka mechi iliyochezwa leo ni kati ya Nkwenda na Kalongo. Kama ambavyo najua timu hizi mbili ni marafiki, lakini pia wamekuwa wakikutana mara nyingi. Naweza kuangalia elfu ya watu kutoka maeneo mbalimbali kutoka hapa ndani na nje ya wilaya ya Kyerwa wakiwa wamefika katika eneo hilo. Unaweza kutazama hapo watu mbalimbali kupitia Aletius TV, unaweza kutazama wakiwa wanafurahi kuona kabisa kamera ya Aletius TV ikifika karibu na maeneo waliopo. Endelea kutazama kile kinachoendelea, watu mbalimbali hapa kutoka Nkwenda, unaona mchungaji huyo naye anakutazama hapo. Endelea kutazama mpenzi mtazamaji wa Aletius TV. Wengine wana shangaa shangaa drone angani, lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba wanaangalia kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu, mchezo ukiwa unaendelea pale katikati ya uwanja, Nkwenda wanamiliki kule, inazungushwa gozi kweli kweli kubwa kule, huku wengine wakiendelea kushangaa shangaa drone inazopita angani, na huku Aletius Diocles TV ikiwa katika uwanja. Uendelea kutazama mpenzi mtazamaji, huyu anafurahia kuona kile kinachoendelea, anatoa salamu hapo. Endelea kutazama mpenzi mtazamaji, hii ni Aletius TV, mahali popote pale ulipo inakurushia matangazo yake mbashara kabisa. Unaweza kuangalia watu hapa wana midadi kweli kweli kadri mpira unavyopigwa. Endelea kutazama, hii ni Aletius TV mahali popote pale ulipo na unaweza kuangalia katikati ya uwanja wanakwenda Nkwenda pale, mpira unazungushwa katikati ya eneo lile. Tazama kile kinachoendelea, mpira unatoka nje. Hapa kuna watu mbalimbali pia wanaendelea kutazama kile ambacho kinaendelea kupitia Aletius TV. Wametoka viunga mbalimbali, Kalongo, Rwabwere, Itera na maeneo mengine, wako hapa wananong'onezana kidogo kidogo, huku Aletius TV ikiwa inaendelea kukurushia matangazo haya mbashara kabisa mahali popote pale ulipo. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mahali popote pale ulipo. Kumbuka mashindano haya na uwanja huu umezinduliwa na mkuu wa mkoa Bi Fatuma Mwassa katika wilaya yetu ya Kyerwa. Hii ni Aletius TV, unaweza kuendelea kutazama maelfu ya watu ambao wamefika katika uwanja huu mpya kabisa kuhakikisha kwamba wanashuhudia kandanda hii mbashara kabisa, na hii ni Aletius TV, mahali popote pale ulipo, endelea kutazama na kufuatilia kile kinachoendelea katika runinga yako hii. Mashabiki mbalimbali hao wakiwa wamekaa katika viti. Yes, huu ni uwanja mzuri kweli kweli, naweza kutazama watu wamekaa, wana wasiwasi kabisa, na wakati huu kuna jua kali, lakini watu wana nafasi nzuri kabisa ya kukaa. Karibu utembelee uwanja huu ambao unapatikana wilaya ya Kyerwa. Mpira unaendelea kule katikati ya uwanja na ilikuwa ni kona kiki pale, lakini unaweza kuendelea kutazama nyomi ya watu ambao imefika katika uwanja huu kuhakikisha wanashuhudia kandanda ile pasha. Wengine wamekaa, wengine wamesimama, wengine wapo kabisa wanatazama kile kinachoendelea katika uwanja huu. Na hii ni Aletius Diocles TV, unaweza kuendelea kutazama mpenzi mtazamaji, kile ambacho kinaajiri katika uwanja huu, na nje kabisa ya fensi yako magari mbalimbali, wako wadada warembo Hapa unaweza kuendelea kutazama kile ambacho kinaendelea kupitia Aletius TV mahali popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji wetu, karibu endelee kufuatilia matangazo haya mbashara. Karibu sana.